Oscar. Makamu wa rais wa shirikisho la riadha duniani IOC John Cortes amesifu maandalizi ya mashindano ya riadha ya Tokyo yanayoendelea kufanyika nchini Japan kama ambavyo ilitangazwa awali na waandaaji wa mashindano hayo kuwa uwanja unakaribia kukamilika. Simulizi zaidi na Rahabu Fredi.
Cortes ametoa pongezi hizo baada ya kamati ya maandalizi ya mashindano hayo nchini Japan yatakayofanyika katika mji wa Tokyo mwaka 2020 kutangaza rasmi kuwa ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa uwanja utakaotumika kwa mashindano hayo makubwa ya riadha. Uwanja huo unatarajiwa kukamilika miezi miwili kabla ya muda uliopangwa, hali ambayo itatoa nafasi kwa washiriki kuanza kuutumia angalau kwa majaribio ili kuendana na hali ya mchezo muda utakapowadia.
I don't think we've ever seen a city more prepared. And prepared to acknowledge that in respect of Sydney.
Sidhani kama kuna mji umejiandaa kama huu. Nami pia najipanga sana kutoa heshima zaidi ya Sydney.
And so far as changing the street names, that's something we also did we made additions for visitors, and that makes a lot of sense.
Kama ambavyo tunaweza kubadilisha majina ya mitaa, kwa kuwa hicho ni kitu tulichokifanya Sydney. Pia tukaongeza mpaka idadi ya wageni. Ikawa na maana sana, cha kustaajabisha hilo halikutangazwa.
There was no report on a lot of those things happen as we get closer to it, but for 4 years we couldn't do that.
Sasa mambo mengi kama haya hutokea na tunazidi kuyakaribia zaidi. Kwa miaka 4 mmeweza, hatuna furaha ya kuzidi hapa, kwani hatujaona mji uliojiandaa vyema.
And as I say, we haven't seen a city more prepared.
Wakati Tokyo inachaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya Olimpiki kwa mwaka 2020, makubaliano yalikuwa ni maandalizi thabiti na hilo limetimia. Matengenezo ya uwanja huo yanatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka 2019, kinyume na matarajio ya awali ya Januari 2020, ambapo mbali na kukamilika katika muda huo, uwanja huo hautatumika kwa mashindano ya dunia ya raga yaliyopangwa kufanyika Japan kuanzia Septemba 20 hadi Novemba 2 mwaka 2019. Awali ujenzi wa uwanja huo ulisitishwa kwa muda baada ya serikali kukataa kazi ya mchora ramani Zaha Hadid kutokana na kuwa na gharama kubwa kabla ya kutengenezewa tena ramani mpya ya sasa.